Wamevunja moyo wa yule niliyempa moyo wangu, aliyebeba hisia, ndoto, furaha kihini cha uhai wangu. Maumivu yangu yamepitiliza, kila nikimuona nafadhaika. Alikuwa wanamuumiza, anakonda, huhitaji microscope kujua kuwa anataabika. Unasikia kani?
No.
Sikiliza kwa makini baba. Amekuwa akiona rangi ya mvua kama majonzi kwenye mawingu. Wanasema ndoa ndoano, basi hili ni jeneza, sio pingu. Furaha yake ameikata kama jambia thabiti. Tena sanda wanapima cha kustaabisha haimtoshi maiti. Cha mtume amekitia ndimu, ugali wameutia iliki. Moyo wake umeshindwa kustahimili, hata ukuta ungekuwa wa Yeriko benki umtiti. Moyo mwanaume ukizidiwa, machozi huwa yanamsaliti hata akiyazuia. Unaelewa? Kizuri nacho hufifia, rahisi tamaa kujikatia. Tulipoachana nilitamani nimwombee, nimuombe asiende kuwa wewe ni wa kwangu, lakini bahari haifungwi kwa kamba wenzangu. Aliniacha kwa majigambo, akakipita kivuli changu, ila sishangai dunia inamfundisha kwa mdundo wa ngoma ya uchungu, japo moyo wake una majeraha yanaumiza moyo wangu. Kwa nafasi yake alinionyesha mapenzi, ni vita ya moyo wangu, uwanja wa majeruhi kimya niliugulia. Physically, physiological, yani amani yangu alivamia. Wakati huo sikupata bega la kukimbilia, sikupata kifua cha kudeka machozi na kumlilia, ila kiukweli nilimpenda sana. Yeye akaumia moyo wangu, hauwezi hema, mithili ya kiwembe kilichorudi kwenye ngozi aliyekituma. Ninachohisi sasa, najua si mapenzi, pengine ni huruma, japo nafahamu fika hatuwezi kuwa pamoja na siko radhi kurudi nyuma. Kitu kingine labda nikwambie, dunia ni cycle, na zimu likujualo halikuli likakwisha. Ukipendwa na mtu akakupa muda wako, usihisi unamkomoa kufanya matendo ya kumdhalilisha. Unanisikia kani? Hiyo yote nakwambia kwa sababu ulimwengu una ada ya kukuwajibisha kivyovyote. Sawa, atapatikana kulipa kisasi, naye atakuja kukustaabisha kama ambavyo ulifanya. Moyo wangu umeagana na moyo wake, acha tu waurarue moyo wa yule nilimpa moyo wangu aliye.